Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyihi wa mustafa wa alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahu wa ba'd. Anapokea al-Imamu Muslim kutoka kwa Sayyidina Safwan ibn Abdillah ibn Safwan asema, qadimtu Sham, niliingia Sham. Faataitu Aba Dardai fi manzilihi, nikamwendea Aba Darda nyumbani kwake. Falam ajidhu, sikumpata. Wawajadtu Umma Darda, nikampata mamake Ad-Darda. Faqalat, akasema kuniuliza, aturidu lhajja alam, unataka kuhiji hunu mwaka? Faqultu na'am, nikasema ndiyo. Faqalat, akasema Umma Darda, ud'u llaha lana bikhairin, tuombee Mungu kwa kheri. Fa inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam kana yaqulu, kwani Mtume alayhi salatu wassalam alikisema, da'watu lmar'i lmuslimi li akhihi bidhahri lghaibi mustajaba, dua ya mja muislamu kwa ndugu yake kwa siri, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kujibisha. Inda ra'sihi malakun muakkalun, katika kichwa chake kuna malaika aliyewakilishwa. Kullama daa li akhihi bikhairin, kila anapomuombea ndugu yake kwa kheri, qala almalaku almuakkalu bihi, husema yule malaika aliyewakilishwa kwake kumwambia amin walaka bimithl, na wewe Allah subhanahu wa ta'ala akupe mfano wa kile unachomwombea ndugu yako. Huu ndio undugu aliyotuachia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, undugu wa kukumbukana na kuombeana mambo ya kheri mbali na yule ndugu yako kusikia, bidhahri lghaibi, bila ya yule ndugu yako kujua wala kusikia, kwa maslahi yako wewe mwenye kuomba na kwa maslahi ya yule mwenye kuombewa, kwani dua ya siri Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuijibisha moja kwa moja. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama, walhamdulillahi rabbil alamin.